Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambacho kitakuwa kina kibarua cha kuisaka tiketi ya kufuzu AFCON 2025, fainali hizo ambazo zitafanyika pale Morocco. Na tayari kikosi kipo kambini kikiwa kinaendelea na maandalizi hayo ya kuelekea huko kwenye AFCON ya 2025. Lakini mchezo wetu wa kwanza kundi H itakuwa ni kesho kutwa Jumatano tarehe 4 ya Septemba, ambako tutacheza dhidi ya Ethiopia, mchezo ambao tutacheza nyumbani saa 1 za usiku Benjamin Mkapa. Na tayari kiingilio tulikwisha sema ni shilingi 2000 kwa upande wa mzunguko, shilingi 5000 VIP B na C, na tayari tiketi zimekwisha anza kuuzwa, ambako ukipita kwenye vituo mbalimbali tiketi zinapatikana, lakini pia unaweza kununua tiketi yako mtandaoni. Tuwe sote kwa pamoja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo tunacheza nyumbani, maanake ni kwamba tunapokuwa nyumbani muhimu sana tukatumia vyema uwanja wa nyumbani. Maana ya nyumbani maana yake ni pamoja na uwepo wa mashabiki kwa wingi. Maana yake ni kwamba hata wachezaji pia wakiona wanaona ni namna gani ambavyo wanakuwa wana deni kwa Watanzania ambao wanakuwa wamejitokeza. Kwa hiyo ndio jambo kubwa zaidi, lakini pia hamasa ya mashabiki ni kitu muhimu sana, na ndio maana shabiki anaitwa ni mchezaji wa 12. Kwa hivyo tunawahitaji sana hiyo tarehe 4 ya Septemba uwanja wa Benjamin Mkapa. Kikosi kipo vizuri, wachezaji wana ari, wana morali, mechi wanaitaka, lakini pia alama tatu muhimu wanazitaka kwenye uwanja wa nyumbani. Baada ya mchezo huo wa tarehe 4, siku takriban 4 baadaye, kwa maana ya tarehe 10, tutakuwa tuna mchezo mwingine ambao utakuwa ni mchezo wa pili wa kundi H ambao tutacheza ugenini Ivory Coast, lakini tutacheza dhidi ya Guinea ambao tupo nao katika kundi moja. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo mchezo wetu wa nyumbani utatuongezea mwendo kwenda kwenye mchezo huo wa pili dhidi ya Guinea. Kwa hivyo Watanzania ambao wanatazama hivi sasa, ambao wanafuatilia kupitia Azam TV ambako tuko mubashara, basi kama haujakata tiketi yako, muhimu sana ukakata tiketi leo kuelekea kwenye mchezo wenyewe hapo kesho kutwa. Na leo kwa ukubwa wake, kutokana na ukubwa wa mchezo wenyewe, timu ni ya taifa, maana yake ni kwamba inapeperusha bendera ya nchi, kwa maana bendera ya Tanzania. Maana yake ni kwamba kila Mtanzania jambo hili linamhusu, na ndio maana tunasema kwamba ni jambo letu. Kama ni jambo letu, basi maana yake kila mmoja linamhusu, na ndio maana kwa ukubwa wake pia leo hii hapa nipo pamoja na Watanzania mbalimbali ambao kwa umuhimu wa mchezo wenyewe, kwa uzalendo waliokuwa nao, tukaona kwa pamoja basi tuje kuzungumza na Watanzania kuhusiana na mchezo huo. Nipo na wasemaji kutoka kwenye klabu mbalimbali, naye Ahmed Ali kutokea Simba Sports Club, lakini pia vile vile naye Hashim Ibwe kutokea Azam FC. Lakini mbali ya hao nipo na wasanii mbalimbali ambao wengine ni wa Bongo Movie na wengine ni wa Bongo Flava kama ambavyo mnawaona hapa, wakiwa wameongozwa na Haji Mboto ambaye tuko naye hapa pia vile vile. Kwa hiyo yote ni kwa sababu ya utaifa ambao tunasema kwamba sisi sote ni kitu kimoja. Maana yake ni kwamba Taifa Stars inatuunganisha sote, na ndio maana unaona kwamba hata wasemaji wa klabu hapa wanaweza wakakaa pamoja katika jambo kama hili, kwa sababu ni jambo letu sote, hili ni jambo la nchi. Kwa hiyo kila Mtanzania maana yake hili jambo linamhusu. Baada ya kusema hayo, nikaribishe upande mwingine tuweze kuzungumza na Watanzania kuelekea kwenye jambo lenyewe. Mimi langu ilikuwa ni utangulizi huo wa namna ambavyo timu inafanya maandalizi. Kuna mtu alisema kwamba amekimbia, lakini nashukuru kwamba ameingia. Ali Kamwe ameshaingia. Kama nilivyosema kwamba ni jambo letu, ni jambo la nchi. Kabla tujaanza hapa, kina Ahmed walikuwa wanampiga madongo kidogo, anasema kwamba Amewakimbia, lakini hatimaye sasa ameingia Ali Kamwe. Mboto,
Naam.